Next time itakuwa zamu yako. Please be careful.
Kilichonileta hapa ni kutaka kuonyesha kuwa mimi ni mzima, tena mzima wa afya.
Ni kweli mwanangu, mpaka hapo ulipofikia ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini mimi kuna swali mwanangu nataka nikuulize. Hivi katika kupita pita moto unamopita humo mwanangu, hujawahi kugombana na mtu hata siku moja wala kumkwaza?
Mama, wale walioniteka walikuwa na sababu za ajabu kabisa. Mmoja wapo alijitambulisha kuwa ni kaka wa Amanda. Alinishtumu mimi kwa kifo cha Amanda.
Lakini mwanangu, hii hali hii itaenda mpaka lini? Na tutaikwepa vipi hii familia?
Nimeripoti jambo hili polisi na polisi wameahidi kulishughulikia.
Sawa, ni jambo la heri, lakini hata mimi mwenyewe mwanangu sipo sawa. Kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa dhaifu mwili wangu. Kuna muda na nikikaa mwili wangu unaishiwa nguvu, moyo wangu nauona kabisa unaachana na mwili. Kuna muda mwingine huwa naona kizunguzungu, yaani sielewi mpaka sasa hivi hatima yangu.
Vipi matibabu?
Kuhusu matibabu mwanangu, kila siku zinavyozidi kwenda gharama zinazidi kuwa juu na matibabu ndio yanazidi kuongezeka, na kupona au kutokupona ni umaskini wetu. Gharama zinavyozidi kuongezeka na hali yetu jinsi unavyoiona, tuangalie hatima yake itakuwaje.
Unajua, wakati mwingine nashindwa kuelewa napaswa nilaumu kitu gani. Sijui nijilaumu mimi au nilaumu familia yetu kwa kuwa maskini. Mungu ndiye anajua kwa nini tunapitia changamoto hii.
Huu sio wakati wa kuwaza na sio wakati wa kufikiri. Huu sasa hivi ni wakati wa kuangalia hatima, hatima yetu wapi itakapodondokea. Hatuna uwezo wa kipesa wala kimali kusema labda tutauza mali yetu. Tutizame hatima yetu itakapodondokea.
Naomba nikuahidi kitu kimoja. Nitapambana kuhakikisha unakuwa mzima, tena mzima wa afya kama ilivyokuwa mwanzo.
Mbona hea hea sana blaza nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Blaza, mambo sio mambo sasa hivi. Mambo yamparanganyika yani. Ndio unaozungumza. Inawezekana sikana ameshafika nyumbani kwangu anitafuta. Kwa sababu kila kitu kimeshakuwa wazi kwa mimi nilifanya tukio. Unakuja kunikamata.
Sasa hapo unaelekea wapi blaza eh?
Yaani hapa unaona hapo mguu wangu hapa. Mimi naondoka.
Hapo nimechukua tu nguo zangu baadhi na vitu vyangu vya kazi. Nachomoka. Ndio nikuita wewe blaza.
Wamejuaje sasa? Au nani kakwambia?
Sula
Wewe kakupa taarifa hizo nani?
Afan Michael kaja nyumbani kaniambia nikipenda natoka kituoni kuja nakimbia wao wanajiandaa kuja kwangu. Na vizuri kaniambia nikipoteza muda wanikamata. Ndio nimeamuru nibadilishe nguo fasta fasta niondoke zangu.
Ah!
Sasa nilichokuitia hapa iko hivi. Kuhusu mambo yote hapa hivi. Majukumu yote hapa, kuhusu shughuli zangu zote na mali zangu. Serikali iko na mambo ya ajabu, wataamua wasiponiona tu mimi, wataamua kwenye mali zangu kwamba ziblock ili nirudi. Sikia, sikize kwanza. Sasa nimeongea mwanasheria wangu, anabadilisha majina yote ya mali zangu kwa jina lako. Kwa sababu nakukabidhi kila kitu wewe. Mali zangu zote, aseti zangu zote nakukabidhi wewe. Sawa?
Sawa.
Mimi naondoka. Kuwa makini sana. Simeelewa vizuri?
Sasa itachukua muda gani mpaka wewe kurudi?
Sio swala la muda. Sababu mpaka mambo yawe sawa ndo nirudi. Umeelewa? Kama mambo hayajawa sawa, mimi ndo wasemi, lakini kingine kitu kimoja. Usinipie tena kwa namba ile. Sawa? Kwa sababu askari watatufuatilia. Na vizuri? Mimi ni mambo yakaa sawa nitakutafuta mwenyewe. Niko na shida kutafuta mimi mwenyewe. Sio, umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Umenipata hapo?
Nimekuelewa.
Kingine, kuwa makini. Wakinikosa mimi, wakosa mali zangu, watafuta mtu wangu wa karibu. Kwa kuwa makini sana kurudi pale nyumbani. Kwa una shida, agiza kijana. Sababu kama wewe mimi nimeisha.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Kuwa makini tu kwa uendako.
Wewe ndio uwe makini. Usipoteze muda. Na kuacha.
Sawa.
Kwa heri.
Hili jambo sio dogo. Ni jambo kubwa sana. Pia nipo katika mtihani mzito. Ya. Hata sijui nini cha kufanya. Inanipaswa niwe makini sana. Tena ni makini, niwe makini ya hali ya juu. Kumiliki mali ya mtu si jambo rahisi. Ni jambo kubwa sana. Tena zito. Kama bosi ameweza kukimbia, mimi na uhakika na mimi nitafuatiliwa. Inanipaswa niwe macho na niwe makini muda mwingi. Ila kama siko peke yangu. Ya, siko peke yangu. Na vijana mimi. Tahakikisha KP anakuwa karibu yangu na kufanya kazi pamoja na mimi. Tahakikisha KP ananipa ratiba zote zinavyoenda. Lazima nifanye kitu.
Vipi? Niambie.
Nimekuita hapa kuna majukumu nataka nikupe. Najua umefanya kazi na Sheila kwa muda mrefu sana. Ila kwa sasa hivi Sheila hayupo. Kasafiri kutokana na harakati zake za kimishemishe, ndo kama hivyo kaondoka. Kwa hiyo majukumu yote ninayo mimi na kila kitu cha Sheila mimi ndo mmiliki na mwangaliaji wa. Kwa hiyo KP nilikuwa nataka tufanye kazi mimi na wewe sasa. Sasa hivi utapokea oda kutoka kwangu. Kwa hiyo oda yoyote ninayokupa kutoka kwangu itabidi uwe nayo makini kwa ajili ya kuifanya.
Kaka, mimi hapa binafsi nimekuelewa ama nakuelewa, ila nilitegemea wito wako mkubwa wa mimi kunitaji na kufika hapa. Mimi nikupategemea tu nikishafika hapa tu, yani uniambie mpya, yani nipe mpango mkakazi mpya, yani nini kinachofaa, yani nataka shortcut, yani short and clear, lakini kuliko si unazunguka si na nini na nini na nini. Kwa hiyo mimi nataka mpya. Haya, hebu niambie, yani mpya ni nini?
Kilichomuondoa Sheila unakifahamu. Ni tatizo kubwa ambalo wote sisi ni wahanga na linatutesa. Kwa hiyo muhimu kuwa nalo tu makini huko ulipo mtaani. Yaani ninachokihitaji mimi kupata ripoti zote za mtaani jinsi mambo yanavyoenda. Nataka upige kila hatua inayopigika katika jambo letu, nao uwe nyuma ya hiyo hatua. Lazima ufuatilie kila jambo kwa umakini wa hali ya juu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani wewe kuhusu swala la mimi la umakini, wewe hutaki kuniambia mimi. Yaani maana yake unachokifanya wewe, yaani kunikumbusha mimi majukumu ya kazi ambayo mimi nafanya. Wewe hutakiwi yani kuhusu masuala ya umakini. Alafu wengine, yaani usichokijua. Mimi mbozako ni KP kali popote. Mimi nimeanza kufanya hizi kazi. Yaani ngaliki niko tumboni kwa mama yangu. Nimeanza kuzifanya hizi kazi. Lakini pia baada ya kuzaliwa kipindi na miezi hiyo miwili nikaanza kumpeleleza. Yaani mama mzazi yukoje na baba mzazi yukoje. Mimi huyo. Na ndio hata nilipofikisha umri wa miaka 16 kama sio 14 kule South Africa kule. Yule aliyekuwa rais, yule marehemu aliyekuwa rais wa South Africa, unamjua nani? Unamjua nani? Anaitwa Nelson Rosampe Mandela. Kaka wewe usinikumbushe mbali. Mimi wa South Africa wenyewe ndo maana wakanipa jina, wananiita Kagibugaya Bamata kama mota. Kagibugaya Mata kama mota. Hii ikiwa na maana kwamba na kutafsiria ndio ujue kabisa kwamba mimi sio mtu mzuri. Yaani sio mtu wa masala masiara. Yaani manake, yani hakuna mtu kama huyu. Yaani hatotokea mtu kama huyu ama zaidi ya huyu. Ina maana niko peke yangu. Hapo pia kingine unachofanya wewe sawa sawa, yaani na kumwamsha mtu usingizini, unampa vidonge vya usingizi ili aendelee kulala. Hivi hizi akili kabisa. Yaani unamwamsha mtu usingizini unampa vidonge ili alale. Hizi sio akili. Wewe jukumu lako ni kunikumbusha mimi kile ambacho tu ripoti tu ya details nikupe 1 2 3 basi. Lakini masomo makini niachie mimi KP kali popote. Sawa?
Sawa.
Lakini vile vile vingine nikwambia, nategemea pia na maeneo nilishakwambia. Mimi ndio maana uliponipigia simu nikwambia kaka, hayo maeneo tatizo ni maeneo. Kuna maeneo mengine kaka sio ya kukutana na maeneo kama haya na kuongea mambo mengine. Si umenielewa?
Hiyo imekuwa kama dharura tu ndugu yangu. Kwa hiyo si tatizo sana. Muhimu hayo muhimu. Uzingatie yale mambo ya muhimu kwa sababu tupo katika sehemu mbaya sana. Kwa hiyo kila taarifa inayotokea nahitaji kuipata kwa haraka na kwa wakati ili nijue nini cha kufanya.
Basi ni sawa. Ila sasa hivi kuna vitu nimeanza kuvisikia kwenye masikio yangu ambayo sitakiwi mimi nivisikie. Lakini hii inasababishwa na kitu nilichokimudu sasa hivi kama nguvu yake inaenda kushuka. Kwa hiyo kama utakuwa na shapa hapo nipe nikaongeze nguvu. Ili natakiwa nisikie sauti ninazopaswa mimi kuzisikia. Alafu kingine pia kuwa makini na maeneo. Kila siku kitu tunazungumza.
Ngoja kwanza. Hii shilingi ngapi?
Ndio ilivyokuwepo.
Mimi nitegemea labda utanipa batiki nini, labda nikapate vitu vyangu. Wewe unanipa 2000 rafiki yangu. Ila haina shida. Utajua mimi mwenyewe. Lakini tunaye pia atakapo uwe makini, uwe mwangalifu. Sawa? Kali popote. Au unaweza kunitaka Gibugaya Bamata kama Amota. South Africa wanataka hivyo kwa Madiba Zulu Natal. Oya.
Baridi mzee wa kazi.
Basi poa.
Kwa makini tu mzee.
Na wewe pia unatakiwa uwe makini. Yaani kuwa makini na wewe. Sawa. Okay.